Sisi tunahudhuria katika khutba za Jumaa, kuna hadithi imepokea Imam Abu Daud na Tirmidhi, Imam Ahmad na wengineo. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ghassala yawm aljum'ati waghtasala. Na hapa wana maelezo marefu wanaovioni, lakini tuchukulie katika maelezo ya saali ni kwa mwenye kuoga, na katika riwaya nyingine zimekuja man ightasala ghusla janabatin, mwenye kuoga kama vile anavyooga janaba, akajisafisha vizuri siku ya Ijumaa. Wabakara wabtakara, kisha akaja mapema siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuhudhuria swala ya Ijumaa mapema kabisa. Kwa siku ya Ijumaa kila ukihudhuria mapema zaidi, ajiri yako ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote najua mwaifahamu hadithi ya yule anayekuja katika saa ya mwanzo ni kama ametanguliza ngamia, saa ya pili ng'ombe, wa hakadha mpaka yule wa mwisho yai. Kuna wengine hata hilo yai pia hana. Kwenye buku la wale malaika wanaoandika watu wanaoingia kwenye siku ya Ijumaa pia hayumo. Yani yeye akija yule khatibu tayari ashaanza kuhutubu ile khutba, na hii makosa. Kwa anayekuja mapema, wamasha wala yarkab, akatembea kwa miguu, hakupanda juu ya kipando. Kwa ikiwa wakaa mbali kidogo, wahitajika uje mapema ili uwae hii ajira atakayohitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharti ni kuwa utembee kuelekea msikitini. Tena akasema walam yarkab, hakupanda juu ya kipando. Wadana min al-imam, hapa sasa wadana min al-imam, akawa karibu na imam, karibu na mimbari, khatibu yasimama uko karibu na yeye. Ili upate hii ajira itakayotajwa hapa ni mpaka uwe karibu na imam. Kwa hivyo kuwa karibu na imam ni mpaka uje mapema. Hasa pale msikitini kwetu kwa mfano, we njoo saa 5:30 uone kama utapata nafasi pale safu ya mwanzo, ama njoo saa 6 ndio kabisa. Sasa sisi tunahitajika tuwe na himma hasa katika jambo la khutba ya Jumaa kuihudhuria. Kuna kule kuwa karibu na imam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ansata wastamaa wa lam yalghu, akasikiliza kwa makini khutba, akili yake na moyo wake ukawa pale, na asifanye jambo la upuzi. Na atakatufahamu katika khutba ya Jumaa, hata kumwambia mwenzako pia ansit, nyamaza wewe, sikiliza khutba, pamoja na kuwa ni kheri, pia aingia kuwa amefanya jambo la upuzi, kuonyesha ule uzito wa nini wa khutba ya Ijumaa. Hata mwenzako hufai kumwambia nyamaza, ukasikiliza makini ile khutba. Kana lahu, sikiza hapa ajira sasa, kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha ajru sanati siyamuha wa qiyamuha, katika kila hatua aliyokanyaga kutoka nyumbani kuja msikitini ataandikiwa ajri ya mwaka mzima. Amesimama usiku na amefunga mwaka mzima. Ni kila hatua, hebu tueleweni, si yale yote aliyofanya mara moja, kila hatua moja. Kwa hivyo ikiwa hatua zake ni 50 kwa mfano, aandikiwa miaka ngapi? 50, sio? Wallahi ungeliambiwa wewe kuna biashara katika kila kilo moja utapata faida shilingi 50, tungeenda mbio sana, kwa sababu ni dunia. Lakini kumbe tuweza kuishi miaka michache katika huu ulimwengu, lakini tuna ajiri ya maelfu na maelfu ya miaka, lau kama tutakuwa werevu kwa ajili ya kujenga akhira yetu. Alhamdulillah, sisi ni werevu katika kujenga dunia yetu, hukukatazwa, lakini kuwa mwerevu zaidi katika kujiandaa kwa ajili ya akhira yako. Hivi kumbe kila hatua moja, na ndiyo maana walikuwepo katika salaf walikuwa wakipunguza hatua zao katika kutembea, hakanyagi mbali, akanyaga hapo karibu, ili zile hatua ziwe nyingi zaidi, apate ajiri zaidi. Kila hatua moja unaokanyaga wapata ajiri ya mwaka mzima, kufunga na kusimama kisimamo cha usiku ni kama mwaka.